MwAnA kweTu yu katika gari aina ya Toyota Land Cruiser mpya kabisa, huku akiwa na watu wengine kama saba wakitoka Musoma mjini kwenda vijiji vya halmashauri ya wilaya Butiama. Ndani ya gari hili mijadala ilikuwa ni ya siasa za Tanzania juu ya kukamatwa kwa Dr. Wilbrod Slaa ambaye yupo korokoroni kwa muda sasa. Awali Dr. Slaa alikuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden. Baada ya kustaafu, waungwana wakampoka heshima hiyo ya ubalozi na kupigwa mkasi. Unaona, Dr. Wilbrod Slaa akakamatwa na hajapata hata mtu mmoja wa kumtolea dhamana. Unajua, mtu ukiwa na shida unakosa hata mtu wa kukusaidia. Si unaona yule mkuu wa mkoa wa Geita wa zamani alipotumbuliwa akakosa hata watu wa kumpigia simu. Dereva wa gari hili anapiga gia zake vizuri. Dereva akaingilia mazungumzo haya akasema, jamani, hizo hoja sio kweli. Dr. Slaa amenyimwa dhamana. Kama dhamana ingekuwa wazi asingalikosa wa kumdhamini. Jamaa mwingine akasema, Dr. Slaa atazidi, ameongea mambo mengi ya akina Mbowe, kwa nini? Jamaa wanaongea mjadala wa moto garini. MwAnA kweTu hapa akajisemea moyoni mwenyewe, Watanzania ni hodari mno kuyasema mambo hata kama hawayaelewi. MwAnA kweTu akaendelea kujisemea moyoni. Shauri hili lilipelekwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Kisutu Mheshimiwa Beda Nyaki Januari 10, 2025, siku 10 tu baada ya kuanza mwaka huu. Maana Dr. Wilbrod Slaa alifunguliwa kesi namba 993 ya mwaka wa 2025 kwa kosa analodaiwa kutenda la kusambaza taarifa zinazodaiwa ni za uongo katika mtandao wa X ambao zamani uliitwa Twitter.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kweTu kumbuka, yupo na watu karibu 7 wanaelekea Butiama wakitokea Musoma mjini. Kweli gari hilo lilifika eneo lenye makazi ya zamani mno. Jamaa mmoja akasema hapa pana popo wengi. Wakashuka na kukaribishwa na nyumba kadhaa zenye chokaa nyeupe iliyofubaa na kuchujuka sana, madirisha ambayo ya zamani, huku kila nyumba ikiwa na banda la mifugo na sasa mbuzi na kondoo walionekana wakila kando majani. MwAnA kweTu alipotazama mabanda haya yalikuwa na mbuzi na kondoo wasiozidi watatu kila banda, pengine mmoja, nyumba inayofuata mbili, nyumba nyingine tatu. Idadi ilikuwa ni hiyo hiyo. Hapo hapo MwAnA kweTu aliwaachia kundi alilokuwa nalo wakiwa wanaongea na yeye kwenda kukaa kando ya makazi haya ambayo kulikuwa na sehemu ya kukaa kama benchi, lakini lililojengwa kwa sakafu. Akiwa hapo aliona nyumba mkono wa shoto, mlango unafunguliwa, huku anatoka ajuza mmoja mtu mzima. Alifungua mlango kama mtoto, kisha mama mmoja kuja kumsaidia kutoka katika kizingiti cha makazi haya, huku akitambaa kuelekea katika ukumbi wa taasisi hii. Mama huyu akiwa na mama anayemwongoza alitumia takriban dakika 10 kutembea kwa kutambaa katika umbali usiozidi mita 100. Msikilizaji wangu, huku mama huyu nguo zake ziliburuza vumbi na mwili wake umevalia nguo nyingi ili kuepusha miguu yake kuumizwa na sakafu, miiba, wadudu katika ardhi ya eneo hili la Nyabange hapa Butiama mkoani Mara. Hapa mazingira haya yalimsumbua mno MwAnA kweTu, ambayo ni hali ya kwanza ya mazingira ya huzuni aliyokutana nayo kwa mara ya kwanza akiwa mkoani Mara.
Yes. Yeah. Yeah. Niangalie huku. Yes. Mandhari hii ya kusikitisha ilimbeba MwAnA kWeTu mzega mzega hadi mwaka wa 2006 akiwa mkoani Iringa. Wakati huo CCM mkoa wa Iringa ilimpokea marehemu Kingunge Ngombale Mwiru, nadhani alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Akafika akapokelewa na viongozi wa CCM mkoa huu wa Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania. Mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Iringa akiwa ni mzee mmoja ambaye jina lake limesahaulika leo hii na MwAnA kWeTu. Wakati huo kabla ya Jack People na Philip Mangula hawajagombea nafasi hiyo. Kingunge akiwa mkoani Iringa aliwatembelea wazee wenzake kadhaa aliokuwa nao zamani, umoja wa vijana watano na baadaye CCM waliokuwa hai. Mzee mmoja alikuwa mkazi wa kata jirani na Kihesa na Gangilonga. Kingunge akiwa anakwenda huko, Adeladius Makwega, kiongozi wa CCM kutoka tawi la CCM ya Tumaini Iringa, akiambatana na wajumbe wachache wa kamati ya siasa kata ya Kihesa, waliagizwa watangulie nyumbani kwa mzee huyo. Katibu kata ndugu Mwakyoma, mwenyekiti wa CCM kata, wazazi mzee Lucas Mgongolwa na mama mmoja wa kiongozi wa UWT wa kata ya Kihesa wakakutana ofisi ya CCM kata Kihesa, kisha kuelekea kwa mzee husika kwa miguu. Wakafika nyumba hii na kweli baada ya muda mchache mzee Kingunge alifika na kumsalimu mzee mwenzake huyu mgonjwa na kuwasalimia wote waliokuwapo hapo. Kisha akaomba wote watoke nje ndani ya makazi haya. Akabaki mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa wakati huo Kingunge na huyu mzee mgonjwa. Wakaongea. Baada ya muda tukaambiwa turudi sebuleni. Marehemu Kingunge akawa anasema, MSIMUONE huyu hivi, alikuwa machachari sana alipokuwa na nguvu zake. Jamaa wakawa anacheka. Mzee huyu baada ya ugeni wa Kingunge alipata matibabu vizuri sana, lakini mwishowe alifariki dunia.
What type of a rich man are you who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you who doesn't care for the helpless people? I said, what type of a rich man are you who doesn't care about the poor people? What type of a rich man are you who doesn't care about the helpless people? We read in the Bible and understand what it says. Blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Blessed is the hand that giveth, than the one that taketh. Blessed is the hand that giveth, than the one that taketh.
MwAnA kWeTu akiwa na mawazo haya, tukio hilo la mwaka 2006, wakaja watu wanne hapa alipokuwa ameketi katika ile kama benchi la sakafu, wazee wawili, mama makamo mmoja na dada mmoja. Hapo kwenye sakafu hii kukawa na watu wanne na MwAnA kWeTu mtu wa tano. Binti mmoja ambaye nadhani ni afisa ustawi wa jamii akiwa hapo, wakapita mtu na mkewe, kisha akasimulia kisa hiki. Mzee mmoja alikuwa na mkewe hapo kijijini, wakazaa naye mabinti wengi. Baadaye huyo mzee akaondoka na kwenda Mwanza kuishi na mama mwingine. Huko akaanzisha maisha mengine mapya na wamama wa Kisukuma. Nyumba ya awali akatupa jogoo na mti wake. Mwanamke wa Mara anaendelea na maisha yake Na mabinti zake wadogo akawalea vizuri wakawa wakubwa. Wakati wa kuozesha ulipofika, mke huyo akatuma ujumbe kumjulisha hilo mumewe huko Mwanza. Mume wangu njoo, binti kapata mchumba. Mume wangu njoo, binti kapata mchumba. Msikilizaji wangu, maneno haya yakawa yanajirudia kila mara mithili ya CD iliyogoma cheza katika ukumbi wa muziki hapa Musoma mjini. Kweli akafika mzee huyu, alikuwa akifika mzee huyu akipokea ng'ombe baada ya kuoza binti zake hao. Desturi aliswaga ng'ombe hizo na kwenda nazo mnadani kuziuza. Kazi hiyo ilifanyika kwa mabinti zake wote tangu wa kwanza hadi wa 10 na kutokomea mkoani Mwanza. Alikaa Mwanza we umri umezidi, akaamua kurudi zake kwao kwa mke wa kwanza. Kweli mkewe akampokea na kukaa naye, maisha yakawa yanaendelea.
They say it's blessed. Blessed is the hand that giveth. Oh, that taketh. Blessed is the hand that giveth, the one that taketh. God bless all the blessed is the hand that giveth,
Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu amekaa na watu hawa wanne na binti anaendelea kusimulia. Hapo serikali inaendelea na mpango wake wa kaya maskini. Katika mkutano mmoja wa kijiji aliyoshiriki binti huyo anasema wananchi wakawa wanasomewa waliobahatika kupata fedha za kaya maskini, akiwamo mzee huyu muuza ng'ombe za posa na kutokomea nazo Mwanza. Katika mkutano wa kijiji wakapinga na kutamka hadhara hawamtaki mzee huyu kijijini, maana alikuwa akimpiga mkewe na kutotunza ng'ombe za posa za wanawe. Mkuu wa wilaya mkutanoni yupo akatatua mgogoro huo. Hali ilikuwa tete. Kuokoa uhai wa huyu mzee ikaamuliwa atafutiwe makazi mengine akaishi kama makazi haya ya wazee. Binti huyu afisa ustawi alipomaliza kuzungumza haya aliinuka na kwenda kuongea na watumishi wenzake kando. Kumbuka tu msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu alikuwa jirani na watu wengine watatu. Kumbuka pia jamaa wawili walikuwa wazee, nao ni Bibi Amina Saile Magoti ambaye alijitambulisha kwa MwAnA kWeTu kama katibu wa baraza la ushauri wa wazee mkoa wa Mara, na Joseph Jiraha ambaye alijitambulisha kama mwenyekiti wa baraza hilo la wazee mkoa wa Mara.
Wote tunaahidi kwamba sisi kama wakazi wa mkoa wa Mara, hakika hiki ni kituo chetu. Hao ni wazee wetu, lazima tuwapende, tuwajali, tuwatunze na kuwalea kama vile ambavyo kwa kweli tunalea wazee wetu katika jamii zetu. Kwa hiyo mimi nitoe mwito kwamba pamoja na kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii ndio inayoshughulikia kituo hiki, lakini sisi kama Wanamara tuangalie kwamba hiki ni kituo cha nyumbani na tuwe na karibu nacho kwa misaada mbalimbali inayohitajika kwa ajili ya hawa wazee wetu.
Shida katika maisha inaweza kuwa mtu mmoja kati ya mume au mke. Pia shida ya pili inaweza kuwa kwa watoto na ndugu, na tatu shida inaweza kuwa kwa jamii zungukwa. Katika kisa hiki shida naona ni jamii zungukwa. Haya yanasemwa na mzee Nyiraha, mzee mtanashati akiwa na suti maridadi ambayo MwAnA kWeTu aliipenda sana suti hii. Hapa akija makamu mwenyekiti wa CCM Bara, nitamwomba afike hapa atazame hali ilivyo, maana hakuna uwekezaji wowote mkubwa uliofanywa hadi sasa. Wazee hao watu wazima, yani mzee Nyiraha na Bi Magoti, ambao waliwatembelea wazee wenzao katika makazi ya wazee ya Nyabange hapa Butiama mkoani Mara, wanaongea juu ya mustakabali wa kituo cha wanapoishi ndugu zao wazee wenzao 14. Unajua hata naibu waziri Jumanne Sajini ambaye ndiye mbunge wa Butiama, na yeye tumwambie aweke nguvu katika kituo hiki kilichopo katika jimbo lake. Vinginevyo tutaomba kituo hiki kihamie manispaa ya Musoma. Hapa lazima aje makamu mwenyekiti wa CCM Bara, anaweza kutoa agizo pakaboreshwa. Mjadala huu ulipokuwa unapamba moto, mara aliyekuwa anangojwa alifika na kuendelea na shughuli katika makazi haya ya wazee Nyabange, Butiama mkoani Mara.
Why
Yetu anasema nini siku ya leo? Kikubwa ni kila anayesikiliza makala haya akumbuke utu uzima una mambo mengi. Hata kama unaweza kuwa unajiweza, lakini afya inaweza kuporomoka. Hivyo suluhu ya kulinda uhai wako ukahamishiwa hospitali. Kumbuka hata hospitali nayo ni makazi kama haya ya wazee tu. Wengine wanakumbwa na umaskini wa watoto na anakosa mtu wa kukaa naye ili kumfichia aibu zake. Wengine umaskini wa kipato nayo ni balaa. Wengine jamii zunguka kuwakataa. Hayo ni machache kati ya mengi ya sababu. Kwa hiyo kwa mwanadamu mwenye nguvu leo hii, kumbuka lolote linaweza kukukuta. Kwa hiyo maboresho ya vituo vya wazee kama cha Nyabange na hata hospitali zetu ni jambo la lazima. Cha kufanya, unaweza ukafanya ukarabati wa nyumba moja moja kila baada ya muda. Mmoja ikapigwa rangi, nyumba ya pili baada ya miaka miwili, nyumba zote za makazi zitakuwa bora. Msikilizaji wangu, kumbuka maelezo yale ya Kingunge Ngombale Mwiru pale Kihesa Gangilonga, Iringa mjini, kwa yule kijana mwenzake wa tano na sisi mwaka ule wa 2006 ambapo MwAnA kwetu alikuwapo siku hiyo. Mzee Kingunge alisema, msimuone huyu hivi, alikuwa machachari sana alipokuwa na nguvu zake.
Shall fall in it, fall in it. Hey, whosoever diggeth a pit shall bury in it, shall bury in it. If you have a big tree, we have a small axe, ready to cut you down,
Well sharp.
sharpened to cut you down. If you are a big tree, let me tell you this, we are the small axe, ready to cut you down,
Well sharp.
sharpened to cut you down. If you have a big tree.
Kurusumu English piga, roho yangu iko kwako eh. Napita tabia yako Kurusumu, alafu na umbile lako Kurusumu mama, na jinsi ulivyoumbika Kurusumu, napita unapotembea Kurusumu mama. Sikia, yani chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu mama. Chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu mama. Si mweupe si mweusi Kurusumu, si mrefu si mfupi Kurusumu, yani ni kati kwa kati Kurusumu, si mweupe si mweusi Kurusumu, si mrefu si mfupi Kurusumu, yani ni kati kwa kati Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe Kurusumu kuwa nakupenda wewe. Sima macha
Hakuna anayefahamu mwisho wake utakuwaje. Kwa familia nyingi hivi sasa wazee wanazunguka majumbani mwa watoto wao waliowazaa ili kutunzwa, maana vigumu watoto wao ambao wana miji yao kurudi kuwatunza baba ama mama zao katika makazi yao kutokana na kujitafutia kipato, kuwa na majukumu ya familia zao na shughuli nyingine. Hawa wazee wakifariki tu ndipo maiti zao zinarudishwa kwenye makazi yao ya awali ili kufanyiwa sala za mwisho na kuingizwa kaburini. Kikubwa kwa wale ambao wanashindwa, basi huzikwa hata huko huko kwa watoto wao. Kwa wale ambao hawana fedha, pengine wakati mwingine huzikwa katika maeneo ambapo watoto wao wanaishi.
Wanazikwa ugenini kutokana na ugumu wa maisha, ugumu wa fedha za kusafirisha maiti. MwAnA kwetu upo, kumbuka tu, msimuone huyu hivi alikuwa machachari. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Mwenzio ninanyokea kuru, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe Kurusumu kuwa nakupenda wewe. Sina manja, napenda tabia yako Kurusumu, alafu na umbile lako Kurusumu mama, na jinsi unapotembea Kurusumu, napenda umbile lako Kurusumu. Sima yani chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu mama, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu. Chaguo langu la moyo liko kwako Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako Kurusumu mama. Si mweupe si mweusi Kurusumu, si mrefu si mfupi Kurusumu, yani ni kati kwa kati Kurusumu, si mweupe si mweusi Kurusumu, si mrefu si mfupi Kurusumu, yani ni kati kwa kati Kurusumu, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe, ni lazima uelewe Kurusumu kuwa nakupenda wewe, mimi sina mwinginewe zaidi yako wewe mama, ni lazima uelewe Kurusumu kuwa nakupenda. Wika Mongo manja paisha dege